Ninapenda niguse namna gani wazazi wanapaswa kuwalea watoto wao. Vipengele vya nini vijana wafanye viko vingi, lakini natamani tuguse malezi katika familia. Malezi yawe ya namna gani? Na fungu letu si jingine ni lile la Mithali 22 na fungu lile la 6, ambayo inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mlee mtoto. Hakuishia kusema mlee tu mtoto, bali mtu wa hekima anatoa mwongozo zaidi kwamba tumlee mtoto katika njia impasayo. Sasa wewe kama baba, wewe kama mama, utajuaje njia inayompasa mtoto kulelewa? Utajua kwa kuhakikisha unasoma vizuri maandiko, Biblia, ili ujue ni kipi mtoto anapaswa kufundishwa, ni vipi mtoto anapaswa kulelewa. Na jambo la kwanza, walio wazazi, mume na mke, jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuwa nalo kama jambo la kawaida katika maisha yetu ni wasii kwa rehema zake Mungu, fanya ibada ya kuwaombea watoto wako na kuwaweka mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Simaanishi zile ibada za asubuhi na jioni mnazoomba familia nzima na watoto kwamba wanaenda shule, kama wanaenda kwa mguu wafike salama, kama wanaenda kwa gari ya shule wafike salama, au ombi la usiku, tunashukuru Mungu umetulinda siku nzima na sasa tunahitaji kwenda kulala. Hapana, simaanishi hilo. Ninamaanisha maombi ambayo ni mahususi, yanafanywa na mke na mume kwa masaa waliokubaliana, kama ni mchana, kama ni usiku, katikati ya usiku, kama ni wakati wanaenda kulala, wako chumbani wawili. Ninamaanisha hayo. Taja mtoto mmoja mmoja na changamoto zake, waombee hao watoto, waweke mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo, hiyo ni sehemu ya malezi bora kwa watoto wetu. Kwa jambo la kwanza, ombea watoto wako. Bwana asifiwe. Nashawishika kusema ya kwamba hata wale walio katika hatua ya uchumba, uchumba ambao tayari wazazi wanafahamu, viongozi wa kanisa wanafahamu, ninashawishika kuona ya kwamba kwa kuwa Mungu yu atenda, ombea pia watoto wako kwa imani, maana watakuja kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anza kuomba, tunatamani tuwe na watoto wanaokutii, wanaokuheshimu. Anza kuwaombea. Taasisi itakapoanzishwa rasmi, Mungu anaendelezea mibaraka yake pale. Bwana asifiwe. Jambo la pili la msingi tunapofanya malezi kwa watoto, tambua umri wa watoto na tabia zao. Ili umlee mtoto katika njia ipasayo, tambua ya kwamba kama nilivyosema, walio wachumba waombee watoto, waombee mipango yao, waombee maisha yao yawe bora. Sawa, wakisha kuwa wamebarikiwa, wamefungishwa ndoa, waendelee kuomba kwa ajili ya watoto wao, hata kama wamepanga kuzaa baada ya mwaka mmoja baada ya ndoa, hata kama ni miaka miwili. Ni huku Afrika tu kwamba mmemaliza kufunga ndoa mchana, usiku wafungate, tayari mimba imepatikana. Tuko sharp huko Afrika. Yaani hakuna kucheza. Lakini wenzetu kwa nchi zilizoendelea, mtoto si kwamba anakuja tu. Kunakuwa na utaratibu wa kupanga vizuri, huyu mtoto atakula nini, atavaa nini, atasomaje. Kwa watu wanaweza wakakaa hata miaka miwili mitatu, si kwamba wana changamoto katika uzazi, lakini kwa sababu wanapanga vizuri, huyu mtoto atasomaje, ataishije. Maana wenzetu kule hawana taratibu kama tulizonazo huku, kwamba nitamuita bibi, shangazi, binamu, binti wa kunisaidia kazi. Kule taratibu ziko kisheria na kitaratibu zaidi. Kama ni binti wa kazi analipiwa malipo yote ya kisheria. Sasa utaweza huko Afrika, eh? Wewe mwenyewe kula ni changamoto, kubadili mboga changamoto, mpaka usubiri ualikwe Idi, Pasaka, Christmas ndo unabadili mlo. Kwa hiyo wenzetu wanapanga. Kwa hiyo kwa waliofungishwa ndoa ni vizuri pia kuendelea kuomba na kupanga. Na mara tu mkigundua muujiza umeshafanyika, malimau yameanza kuliwa, maembe yameanza kuliwa mabichi, anza kuomba na kufanya ibada na hicho kiumbe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya ukishagundua tu mwenzangu anaanza kula maembe mabichi, mara malimau, mara anakuambia umeingia unanuka sijui dagaa, anza kuombea hicho kiumbe, kwa sababu Mungu alivyotuumba hata hicho kiumbe kina ufahamu. Mazoea unayokuwa nayo ndiyo atakayozaliwa nayo. Tunakumbuka kisa cha kuzaliwa kwa Yesu, tunakumbuka Samson. Kuzaliwa kwake kuliandamana na mambo kadhaa akiwa bado hajazaliwa. Mama akiambiwa asitumie vileo, asitumie mvinyo. Ingekuwa leo tungesema vivyo hivyo. Tungesema asipendelee series na movies, asipendelee miziki ambayo haimtukuzi Mungu, asile vyakula vilivyo najis, kwa sababu hai unapotengenezwa ni lazima vile vitu, mawasiliano yanakuwepo kwenye DNA ya huyo mtoto, atazaliwa jinsi ulivyokuwa unaishi akiwa tumboni. Kwa wababa, lea huyo binti uliyepewa vizuri, kwa sababu utakavyokuwa unamgombeza, unampiga, utarajia kwamba hata hicho kiumbe hizo taarifa kinazo. Bwana asifiwe. Hicho kiumbe kinaathirika kwa namna fulani. Usishangae tu una mtoto anazaliwa, katoto akakutaki kabisa. Mawasiliano yapo. Maadamu tu kiumbe kiko hai, kiko tumboni, kinajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo wakishaanza, mtoto akisha kuwa tumboni, wajibu wa wazazi ni kumuombea, lakini pia kufanya naye ibada, kwani kile ni kiumbe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake ni nini? Malezi huanza kabla, wakati wa ujauzito na baada ya mtoto kuwa amezaliwa. Sasa mtoto akisha kuwa amezaliwa, malezi yanaendelea, na hapo hekima inatakiwa sana. Hakuna chuo ambacho kitakufundisha umlee vipi zaidi ya mafundisho unayoweza kuyapata kama hivi. Jambo la kwanza ni kuelewa malezi kulingana na umri wa mtoto. 0 mpaka 5 ubongo uko mweupe kabisa, yaani uko wazi, uko tayari kupokea chochote. Na kama uko tayari kupokea chochote, ni juu yako wewe mzazi kuona ya kwamba unaupatia huo ubongo kitu gani. Ni kama vile sponji jeupe ambalo halina kitu chochote, chochote utakachodondoshea kitaingia pale. Ni kipindi ambacho mtoto hajui jema wala baya. Ni kipindi ambacho anatamani kugusa vitu, anatamani kushika vitu, hajui ni moto, hajui ni nyoka, hajui ni mdudu. Msisitizo wangu unasema ya kwamba baada ya kuwa mtoto kazaliwa, hakikisha kwa neema ya Mungu unaelewa malezi ya kila umri. Umri wa kwanza kabisa ni huwa 0 mpaka 5 ambao inatakiwa umpe vitu vinavyofaa. Ungesema umpe madini yanayofaa. Imba naye, cheza naye, lakini umuelekeze kwa Mungu. Anapofika 6 na kuendelea, huyu mtoto anaanza kujua vitu. Ni muda ambao atakuwa na maswali mengi, muda ambao anataka kujua vingi, kwa sababu ubongo tayari unaweza kujua jema, unaweza kujua baya. Kwa hiyo mzazi unapaswa ujue, na wakati fulani unaweza ukakosea, kumbe ni kuto kujua kwako. Mtoto wa 0 mpaka 5 usitarajie kwamba anaweza kuwa na maarifa mengi. Kwa uwe na hekima. Hiyo 5, hiyo 6 na kuendelea, ameanza kujua vitu, ana maswali mengi, anataka kufunguliwa. Kile ulichokipanda 0 mpaka 5 anataka kukipalilia katika 6 na kuendelea. Vivyo hivyo itaenda hivyo mpaka anapokuwa ni kijana. Mambo mawili ya mwisho katika kulea huko, waelekeze watoto wako kumpenda Mungu. Baba na mama wadhihirishe upendo kwa vitendo. Baba na mama, mume na mke wapendane, waonyeshe dhahiri upendo kati yao. Watoto wajifunze kutoka kwao. Watu wengi wana stori mbaya kuhusu wazazi wao, na zile stori zimewaathiri kisaikolojia. Baba amerudi kila siku, mke wake ni punching bag, anampiga, anamnyanyasa. Ile inamuathiri mtoto katika ubongo wake, na kama sio neema ya Mungu anaweza akaona ndio. Wazazi tuhakikishe ya kwamba tunapendana, tunaonyesha upendo kati yetu ili watoto wajifunze hilo. Hatukatai kuna kutofautiana, kwa sababu mnatofautiana kuwaza, Mnatofautiana hisia, lakini mnapokeaje changamoto inapotokea hadharani? Ili kudhihirisha ya kwamba mnapendana, kitokea tofauti. Ndio sababu tulijifunza lazima mfahamiane. Huyu anagafirika haraka, anakasirika haraka. Ukijua mwenzi wako yuko namna hiyo, ikitokea changamoto tofauti mkiwa mbele ya watoto, shuka chini, badilisha uelekeo, nenda chumbani au toka kwenye hayo mazingira. Ni aibu kubwa kubwa sana kugombana mbele ya watoto, kuzozana mbele ya watoto. Na hilo linaenda mbele zaidi ikitokea baba kamchapa mtoto, mama kama kauruma kapo, hapaswi kuonyesha ya kwamba hakupenda kile kitendo mbele ya mtoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninasema hivi, baba kamchapa mtoto au mama kamchapa mtoto, na mmojawapo kati ya hao hakufurahishwa aidha na kitendo cha kuchapa haraka au namna aliyochapwa au kifaa kilichotumika kumwadhibu mtoto. Ikitokea mazingira kama hayo, omba Mungu akusaidie kabisa, usitoe neno, na kama ukilitoa liwe la kumsapoti mwenzi wako. Bwana asifiwe. Yaani hata kama upendi, toa neno la kumsapoti mwenzi wako kwamba hilo kosa usirudie. Ukirudia tena unachapwa. Mnapokwenda chumbani, ndipo sasa muongee. Muongee tu kwa upole. Mme wangu, leo ulimchapa mtoto, lakini nafikiri ile adhabu ilikuwa ni kubwa, au ile adhabu ilikuwa haistahili, ungemuonya kwanza. Inasaidia kuwafanya muwe kitu hiki kimoja. Lakini ukisema we unamchapa sana, unamuumiza, unajenga chuki kati ya mtoto na huyo anayemchapa. Kama ni baba au ni mama, mtoto ataona kumbe naonewa. Sambamba na hilo, malezi mazuri ya watoto yanatushauri kama wazazi kitu kimoja ambacho ni kigumu. Mama kawekeza hela zake vizuri, amenunua vyombo vizuri kabisa vya kutumia, na yumkini hivyo vyombo ni vile alipewa kwenye harusi. Bwana asifiwe. Hivi huwa mnavitumia hivyo vyombo? Asemeni tu kweli, vinatumika mara kwa mara? Sidhani. Na kauzoefu sijui nikaona wapi huwa vinatunzwa. Mtoto kavunja chombo ambacho kinaonekana cha thamani kwa mama. Vivyo hivyo baba, kuna kifaa chake kimeharibiwa. Mtoto ni wa 0 mpaka 5, kachukua tablet kaosha kwenye maji ambayo umeisotea kweli mpaka ukainunua. Ushauri katika malezi unasema ya kwamba usimwadhibu mtoto ukiwa umekasirika. Huo si mtihani. Usimwadhibu mtoto ukiwa katika hasira. Wako wazazi wanatoa kichapo mpaka analazimika kupeleka mtoto hospitali. Amevunja mguu, mkono, amejeruhi, anaingia gharama tena za kutibu. Utamaduni mzuri ni upi? Mtoto amekosa, muite, mwambie umefanya kosa, nitakuadhibu. Hata kama sio wakati huo, acha hasira itulie. Hasira si nzuri. Ukiwa na hasira utaumiza na hutakuwa umemsaidia.
Kuna wakati weka akiba tu, we mwambie we tutaongea baadaye. Lakini makosa makubwa kuadhibu mtoto ukiwa umekasirika. Sasa kutokukasirika inabidi uwe umemuomba Mungu akusaidie usiwe mtu wa hasira. Bwana asifiwe. Natamani niendelee lakini muda unanipungia mkono. Tusimame tuweze kuomba. Baba Mungu, asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako. Tunakuomba kipekee tufundishe namna ya kulea watoto uliotupatia kama zawadi. Tufundishe kwa sababu kwa akili zetu, akili ambazo zinazongwa mno na dhambi, tutafanya mambo yasiyopasa, mambo ambayo yatawapeleka mbali watoto hawa na kuwaharibu wasikutii wewe. Kwa kuwa umetuambia tuwalee katika njia inayopasa, tufundishe ni njia zipi. Tunapoelekea kwa kipindi kingine, tunaomba ukawe pamoja nasi. Bariki wazazi, bariki vijana, bariki watoto wadogo. Kwa pamoja tukawe na bidii ya kuutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Amina.